Ya dhulma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na dhambi hii ambayo ndiyo mtandao mkubwa. Kuna watu wanadhulumu mpaka wakati ule amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyie ibada, yeye anakwenda tizama kombe la mpira pale, unafanya unajidhulumu pale, au unadhulumu. Wala usije ukafikiria Muislamu umekaa unafurahi pale, unafanya dhulma pale, dhulma kabisa. Wakati mwingine mtu anakuwa mpaka na dhulma ya macho, kwani tumesema hasadi ipo ya macho na dhulma ya macho ipo. Utamtizama mke wa watu mpaka anapopinda kona, unaye unafanya dhulma shekhe, dhulma ile. Huna haki ya kumtizama kiasi hicho. Na si mke wa mtu tu, wangapi wamezoea kutizama viuno barabarani humo. Kuna watu ndiyo maskani mwao kwenye vibaraza baraza, na shughuli zao kubwa kufanya dhulma. Wanafanya dhulma, macho yashavimba kwa dhulma. Kuna watu waliovimba vitumbo kwa dhulma. Kila mmoja ana design yake. Kuna alovimba tumbo, kuna watu macho yashakuwa manene, kuna watu mishavu ishakuwa minene kwa dhulma. Ukimuona mkavimba usifikirie labda kwa kuwa na mapesa au tajiri. La, dhulma imezidi. Kuna watu washafikishwa mpaka mahospitali nje, kwa sababu dhulma ikizidi mtu inamfanyia mpaka maradhi. Maradhi bana, kuna maradhi special mtu kama atadhulumu atakuwa kazi yake yeye kudhulumu. Mwenyezi Mungu humgandika na maradhi yasiyopoa yakamshughulisha na dhulma yake. Mtamaliza dua zote, mtaitana mashehe nyote, mpaka mnamwachia, mnamtizama hivi uporo. Ile ni dhulma inamhangaisha. Kuna watu miguu imevimba hivi wanatoka maji, dhulma hizo kabisa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna watu hajui mchana hajui usiku, yeye yupo tukalala kwa zile dhulma zilivyozidi. Si wote, sije ukakisia tena ukasema fulani nafikiri ndiye, fulani nafikiri ndiye. Mungu mwenyewe ndo anajua nimempa mja wangu jambo hili kwa sababu gani. Lakini haya mambo ya dhulma yanatokezea, mtu kupata mambo kama hayo. Tuko pamoja eh? Hiyo ndo ali. Tuko kwenye milango ngapi? Watatu. Tumesema dhulma, dhalimu huyu, kufanya dhulma ya aina yoyote, hata wakati ukitafuta wakati ukenda ukalewa, wewe unafanya dhulma, ukawa hutaki kuswali kabisa, hii ni dhulma. Kwa hiyo dhulma zimegawika katika mtandao mkubwa, ukawazuia watu ibada ni dhulma. Kwa hiyo tuangalie sana katika mtandao wa dhulma, kuwa mtu unayo ilmu halafu usiitoe, unafanya dhulma. Ikiwa unayo ilmu halafu ukaibania kimya, ukaogopa ogopa, ukajitia hofu, ukakaa kitako, bana siku hizi kumekuwa hakuzungumziki. Maana inafika muda mpaka sasa hivi, yani si Waislamu imekuwa dini yetu wenyewe. Inafika muda watu kuelimishana, tumekuwa tunaogopa, utafikiri tunafanya biashara ya bangi. Hatari. Kwa sababu hayo hayo tunayozungumziana kwamba tumekuwa sasa hivi sisi wenyewe dini yetu hatuipendi, tunajidhulumu. Hii ni kujifanyia dhulma. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tuendelee tumkute wanne. Naye ni nani huyu? Wanne tunampata muongo. Mtu muongo. Bwana we, mtu muongo. Na kuna wengine wanaitwa the comedy kwa kuchekesha watu na uongo. Nakuja the comedy huyo, tutafurahi sasa hivi, tutacheka mpaka mbavu zituume, atatudanganya hapa mpaka. Kwa hiyo imepelekea mpaka tunaulizwa masala ambayo makubwa sana. Kuulizwa kwetu sisi tumeuliziwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tulikouliziwa. Na jibu akatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa, ya Rasulullah, Muislamu anaweza kazini? Katika hali zake anaweza kazini?
Ikatokezea anaambiwa anaweza akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu akighafilika anaweza kazini, anaweza akaiba, akighafilika anaiba. Lakini akaulizwa, je, kusema uongo? Anasema Muislamu hasemi uongo, muumini hasemi uongo. Tuone kwamba kusema uongo ni jambo baya sana. Hasemi uongo Muislamu. Je, leo uongo haukuwa ndo unaochati? Uongo kwenye maisha haukuwa ndiyo maisha yetu? Kuna watu hawa